Mtu akiwa na mambo yote ya ulimwengu alafu akakosa kumjua Mungu, kwake ni hasara. Humu duniani kumejaa vitu vingi, na wanadamu wengi ukimwambia taja kitu ambacho unakijua chenye umaarufu, watataja watu wenye umaarufu wengi. Yawezekana ni wanasiasa kwa umaarufu wao, yawezekana ni wasanii wa kidunia kwa umaarufu wao, lakini yote hayo unapokuwa unayajua, tengeneza hiki, mjue sana Mungu, kwa sababu usipomjua Mungu ipo hasara. Na Biblia inatufundisha na inatuambia kwamba maandiko hayatuambii tumsikie Mungu, isipokuwa yanatuambia tumjue nani? Sio, unaelewa sawa sawa? Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukishamjua ndipo utaweza kumsikia. Ili tuweze kumsikia vizuri, ili tuweze kumsikia kwa usahihi, lazima kwanza tumjue Mungu, ndipo mema yatakavyokujilia. Mema ni pamoja na kumsikia Mungu, kwa sababu utakaposikia sauti ya Mungu hautafanya moyo wako kuwa mgumu.